Mule mule, simwachi mtu. Ninapima, nasikilizia nyuzi joto, afu naangalia pale inaenda au haiendi, tuipeleke hewani au isiende hewani. Nikiona moyo unadunda ti ti ti, naenda nayo. Moyo ukitulia, sipandi nayo hiyo taarifa hewani. Niko nazo hapa kadha wa kadha, lakini kama sijaanza kupa taarifa moja kwenda taarifa nyingine, niwaambie kwamba niliwamisi sana Team Clouds 360, tuliwamisi sana, hatukuwa hewani, tulikuwa tukiamka asubuhi, message ni nyingi, simu ni nyingi, lakini wapo watu tofauti tofauti ambao walitupigia simu na kutumia message na kutuuliza vipi, mbona jambo la mkataba hatulielewi? Tukaambia bwana, tuombe Mungu, tuongeze dua, tuongeze sala. Kwa sababu gani? Haijulikani bwana, mambo ya Mungu ni mengi na akakuwa ni mengi, inawezekana timu ya taifa ikarudi kama ilivyokuwa au timu ya taifa ikabadilika kidogo, lakini hata mimi mwenyewe nilikuwa sina uhakika wa mkataba. Lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni, mtu wa kwanza kuingia ofisini na mkataba wake ni mimi Sam Sasali, na ninatembea kimajestically asubuhi ya leo nikwambia kwamba salute sana kwa Clouds Media Group kuturejesha tena mkataba mpya wa Clouds TV na watazamaji wake umezinduliwa rasmi asubuhi ya leo. Wapo wadau ambao walitumisi sana, na wengine walitumia mpaka message, wengine wakatumia mpaka video, wengine mpaka wakaeleza kwa namna yao kwa masikitiko makubwa sana. Ninaye mdau kutoka Kasulu, mtu wangu wa nguvu kabisa, mtu mzima kabisa mwenzangu, ambaye yeye alisema anajisikia ni namna gani Clouds Media, Clouds 360, watazamaji wake, watangazaji wake, ambavyo kwa namna moja ama nyingine mambo hayaendi sawa. Huyu hapo akizungumza.
Leo nimefurahi sana baada ya kuona kipindi chenu cha Clouds 360 kimerudi tena hewani. Nimefurahi sana sana sana, kwani ni kipindi ambacho huwa nakipenda zaidi. Kila Jumatatu mpaka Ijumaa kinapokuwa hewani, huwa naamka asubuhi kwenda sebuleni kwenda kusikiliza jinsi mnavyochambua magazeti na kutupa mastori ya tauni. Kwa kweli nimefarijika sana leo kuona kimerudi hewani. Ningependa kushauri kama itawezekana kipindi hicho kiongezewe muda zaidi, na ikiwezekana mrudi tena kuwa mnatembelea mikoani kama mlivyokuwa mnafanya siku za nyuma, kwani huko nako mna wadau wengi sana na wapenzi wengi sana mikoani. Mnafurahisha, mnaburudisha na kuelimisha sana watu, hamjui tu nadhani. Kwa kweli tungeomba kama kungekuwa na uwezekano mtutembelee mpaka mikoani. Asante.
Salamu sana kwenu kule mliko. Ujumbe umefika kwamba Clouds 360 ilikuwa ni timu ya kuzunguka mikoani, na huko pia wadau pia wako, na yeye ni mdau kutoka mkoani, amezungumza akiwa anaeleza ni kwa namna gani ambavyo kwanza alimisi Clouds 360, na anashauri ikiwezekana kama Clouds 360 itarudi basi irejeshe tabia yake ya kuzunguka mikoani mikoani. Nimwambie mzee wangu tiba imepatikana, na niko hapa kidaktari kuonyesha kwamba tiba imepatikana. Na leo kuna jambo kubwa sana linalotokea, jambo la kitaifa. Sisi Simba walitambulisha jezi zao juu ya mlima Kilimanjaro. Yanga walitambulisha jezi zao nchini Malawi. Yanga walitambulisha wachezaji wao siku ya wananchi. Simba walitambulisha wachezaji wao uwanja wa Taifa pale kwenye Simba Day. 360 tunatangaza kikosi chetu kutokea nje ya studio asubuhi ya leo. Wapi? Hapa hapa tupo. Salamu kutoka Dodoma. Twende kazi.
Hi everybody, my name is Faith Naomi na niko hapa kukupa habari njema kwamba kipindi chetu pendwa cha 360 ambacho for sometimes akikuwepo hewani, they'll be back from next week. Kwa hiyo you just get ready, sehemu ni moja, Clouds TV. Na nimemisi kinoma noma mshikaji wangu Sam Sasali, hekaheka zake za uchambuzi wa magazeti, mambo ya kisiasa and everything, na mshikaji anajua ku spice things up. Kwa hiyo I'm super super excited kwa ajili ya kipindi hicho. Kwa hiyo you just get ready, mambo ni mengi, vitu vipya ni vingi, burudani ni za kutosha, una mengi ya kujifunza, una mengi ya kusikia. Kwa hiyo sehemu ni moja, you just get ready, na msiseme sikuambia, habari ni mfululu, you know what I mean. So Salute my G's.
Faith aliposti kwenye social media akiwa anaeleza ni namna gani 360 inarudi. Nikamuuliza, wewe umejuaje 360 inarudi? Anasema dalili dalili tu zinaonyesha kwamba 360 inarudi. Na jana usiku akanipigia simu akaniambia, nimeona promo zimeanza za Clouds 360, ni matumaini kwamba mambo yako vizuri na yako poa na yako kama kawaida asubuhi ya leo. Nami mtu wako wa nguvu ni kwamba kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa yanataka kwenda vile ambavyo tumekusudia na vile ambavyo tunataka kuwa iwe. Nianze na habari ambayo ilinipita wakati mimi Sam Sasali nikiwa siko ofisini, na nikawaambia kabisa kwamba liwalo na liwe, hii taarifa haiwezi kupita hivi hivi kimya. Yaani ikiwa hii taarifa inanipita itakuwa imetokea jambo ambalo sio la afya na sio jambo jema. Kwa sababu kwa nini wavizie kipindi ambacho 360 haiko hewani ndo waamue kufanya mambo ya namna hii? Moja kati ya mambo ambayo yalitokea wakati timu ya taifa Clouds 360 haipo hewani na ikasababisha tutamani kuwepo hewani ni tarehe 11 mwezi wa 8, kamanda wa polisi Tanzania IGP Camillus Wambura aliwataka wanaotaka kuandamana au wanaoandaa maandamano nchi nzima ili kuiangusha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliwataka wakome na wasitishe mpango huo mara moja. Hebu tujikumbushe kwanza.
Jana tarehe 10 kwenye mitandao ya kijamii. Taarifa hii inahusu kundi la watu ambao wanaeleza ya kwamba wanaandaa maandamano ya nchi nzima ili kuiangusha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 kabla ya mwaka wa 2025. Lakini wakati wanaongelea taarifa hii na kutoa taarifa za ajabu hizo, wanahusisha maandamano haya wanayoyafikiria kuyapanga na kushawishi jumuiya ya Watanzania kuwaunga mkono na hoja zinazoendelea za bandari. Tuliamini hoja za bandari hujibiwa kwa hoja, na vile vile tukaamini kwa sababu baadhi ya watu hawa walikwenda mahakamani, basi wangeheshimu maamuzi ya mahakama. Lakini badala yake wametoka sasa na kuanza kutafuta ushawishi na kuchochea kuwataka Watanzania waingie kwenye maandamano ya nchi nzima. Lakini mmoja amekwenda mbali zaidi na kusema watahakikisha wanaangusha serikali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabla ya mwaka 2025. Huu ni uhaini. Nimewaita hapa kwa mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ni kuwahakikishia watu hawa kwanza wakome kabisa na wasitishe matamshi yao hayo ya kichochezi. Lakini jambo la pili ni wataarifu tu kwamba watachukuliwa hatua za kisheria. Uchochezi wanaofanya, uhaini wanaoplani, wote ni makosa ya jinai. Jeshi la polisi halitakaa kimya na kuwavumilia. Kama walidhani tuko kimya, basi tutakwenda kuwaonyesha hatuko kimya kwa yeyote atakayevunja sheria za nchi. Lakini jambo la pili ni kuwaomba wananchi wa Tanzania wawapuuze watu hawa. Tanzania ni nchi ya amani, ni nchi salama. Hawa wasitake kuwashawishi wakaingiza nchi kwenye machafuko. Hatujawahi kufika huko na hatutakaa tufike kule.
Hii habari bwana tukaipima kidogo cha Mheshimiwa IGP anasema kwanza wakome, mbili tuwapuuze kwa kile ambacho walikuwa wanakisema. Labda pale nyumbani kuulize swali kidogo. Wito umetolewa kwamba sisi tuwapuuze. Mtu ambaye anapuuzia mambo huwa anaitwaje? Yaani mtu ambaye huwa anapuuzia mambo huwa anaitwaje? Yaani nikwambia bwana tuwapuuze hawa jamaa, na ukatii wito wa kuwapuuza hawa watu ambao wanachochea wito watu kuandamana, kuingia barabarani. Na sisi wa Tanzania tukaitikia wito kwa pamoja, tukasema tuwapuuze. Sasa swali mwalimu wa Kiswahili anauliza asubuhi ya leo, ukipuuzia jambo, ukipuuzia mambo, wewe unaitwaje? Yaani jina lako pale nyumbani. Bwana, nimepokea message hapa, kuna watu ambao wameanza kupona. Niliwaambia hii ngoma hii watu walikuwa wanaumwa. Mlapanya mwenzangu kutoka pale, dadangu wa nguvu kabisa kutoka Kigamboni, amenitumia message. Anasema, Samu, hongera sana. Kwa kweli hata mimi naona afya yangu sasa ipo sawa. Usinipime mapigo ya moyo, yapo sawa. Tunaomba sana uongozi utambue kazi yenu. Huyu ni Mlapanya huyu. Ametuma message yake akiwa anataka kuelezea kwa namna gani yeye amefurahi kuona 360 imerejea. Anasema mimi nimeteseka sana, naona mambo sasa yameanza kukaa vizuri. Gelson anasema big up sana Dr. Sam Sasali kwa kuja kivingine na 360. Grayson, asante, ujumbe umefika. Hapa mwingine ametuma message. Kwa kweli mimi niliugua. Kwa kweli mimi niliugua. Huyu Chaza anasema naye aliugua. Mdau kutoka Zanzibar, kiwango cha damu kimeanza kurudi. Hajat Nuru kutoka kule Zanzibar anasema kiwango cha damu kimeanza kurudi, maana kilishuka mno. Naitwa Bi Nuru Ahmedi kutoka kule visiwani Zanzibar, naye anasema kwamba afya imeanza kuimarika. Watu wote ambao afya zao zinaimarika wanaweza kunitumia message kupitia namba yangu ya mkononi kwa wale wanaojua, ili tuweze kwenda vizuri. Mshikaji wangu Joshua Sarakikia kutoka kule kaskazini, hongera sana Council System kwa kurudi hewani, nimewamisi sana. Huyu naye alikuwa anaumwa. Joshua toka Arusha anasema ila PJ arudi, tusubiri saa ya kutangaza kikosi changu kipya. Kama Simba walivyotambulisha kikosi chao uwanja wa Taifa, Yanga akitambulisha kikosi chao uwanja wa Taifa, Azam na walivyotambulisha kule complex kwao, na mimi nitatambulisha kikosi changu kipya leo kutokea nje huko. Sifanye mchezo na mimi, niko serious. Mama la mama kutoka pale Arusha, Dada Rose anasema hongereni sana, nimefurahi sana kuona mmerejea mjengoni, mlikuwa mnanitesa sana. Huu ni mdau wetu, tukifikaga Arusha huyu ndo huwa anatupelekaga kula nyama, anatupelekaga kwenda kufurahi tukiwa Arusha, tusijisikie upweke tukiwa Arusha. Huyu hali yake ilikuwa ni mbaya, alikuwa ICU kwa ajili ya matibabu kutokana na kuugua. Joni Mgunwa kutoka Mbeya, nimefurahi sana, akili yangu sasa imeanza kuwa sawa kwa kurudi kipindi hiki, hongereni sana. Huyu naye alikuwa anaumwa, wagonjwa wote nimwambia dawa yenu ninayo. Joni, dawa imepatikana. Tunawashukuru kwa kurudi kivingine 360, maana presha zetu zilikuwa juu. Hakika mmekuja kutibu maradhi yetu. Hongera sana Dr. Sam, karibu tuliwamisi sana. Naitwa Nabson Kifunge kutoka Mbezi, kibanda cha mkaa. Bado naendelea kusoma message za wagonjwa wangu ambao wameanza kupata tiba baada ya kuona Clouds 360 imerudi hewani. Na mimi kama kawaida naanza kutaja tiba moja baada ya nyingine, magonjwa sugu yanayowasumbua watazamaji wa 360. Asubuhi leo naambia tiba yake imepatikana.
Tarehe 11 nilikuambia kuhusiana na ile jambo lilikuwa limetokea la kutangazwa IGP aliposema kwamba watu wawapuuze watu ambao wanatoa taarifa ya mambo ya kihaini kupindua serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 12 mwanangu mwenyewe watu wakaanza kukamatwa, watu wakashikiliwa kwa sababu za kihaini, kwa mazungumzo alikuwa amefanya, mambo alikuwa amezungumza na mambo kadha wa kadha, akiwemo Dr. Wilbrod Slaa, akiwepo wakili Mwabukusi, Mdude na watu wengine ambao walikuwa wameshikiliwa jeshi la polisi. Lakini papatu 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 wakaa ndani, baada pale wakaachiwa kwa dhamana. Hebu tujikumbushe, hatukuwepo Clouds 360, tunataka tujikumbushe kumbushe. Na wewe mdau utaendelea kunitumia message kuniambia mtu anayepuuzia mambo huwa anaitwaje? Nikwambia bana, huyu jamaa huyu Pije mpuuze, na wewe ukakubali kumpuuza Pije, wewe utakuwa unaitwaje? Tuendelee sasa, tuende kusikia baada ya ndugu zetu kuachiwa, Watanzania wenzetu kupata mashtaka ambao kesi yao bado inaendelea, wameachiwa kwa dhamana kwa kosa la uhaini walipokuwa wanaachiwa. Hebu tujikumbushe wakili, afu tutamsikia pia na Dr. Wilbrod Slaa au hapa.
Wapi kule? Haiweza. Jamani, poleni sana.
Bwana pole naye mwanangu.
Ah, yes, kawaida kwetu hayo mbona.
Eh? Kawaida eh?
Haya. Ni kwangu ni bada hiyo, kule ni ghetto tu wala sihangaiki. Kule ghetto langu kabisa.
Simame huku ili tuchukue mnara huku.
Wewe unitishe miroka.
Eh.
Au unitishe migerezani?
Haina shida wewe tulia tu.
Ah, eh?
Utajua hiyo. Eh.
Yaani mimi unitishiage mbinguni ambako sijawahi kufika.
Hamna usifanye mahojiano, hamna kuja kubukubuku. Wewe tulia. Leta mic.
Njoo tukae hivi tupate hata picha ya mnara huku mbele.
Giza sasa hivi mwanzo nani keni.
Hamna. Sasa jua siri huku unazungumzaje huku jua hili? Jua hili.
Yes, hapa. Geukie huku. Shika. Pole sana.
Hongera sio pole.
Maana
Mkono sasa. Msokwa. Logo hiyo.
Kumbuke kwamba shtaka ambalo walikuwa wamechukuliwa maelezo na walilosomewa wakati wanachukuliwa maelezo lilikuwa ni shtaka la uhaini ambalo kwa mujibu wa sheria za Tanzania halina dhamana.
Unalemea sana nani simu na
Mkumbuke tulianza mchakato, tulitoa taarifa kwamba kuna maombi ya kuitaka jeshi la polisi kuiomba mahakama itoe amri ili jeshi la
Msaada mwakili, ongeza sauti kidogo.
mkumbuke tuliwaambia kwamba tulitoa taarifa kwamba kuna maombi tuliyowasilisha Mahakama Kuu ili kuitaka mahakama itoe amri ya kuliamuru jeshi la polisi, mkurugenzi wa mashtaka nchini, mkuu wa upelelezi wa mkoa pamoja na mkuu wa kituo cha kati cha polisi Mbeya kuwafikisha wateja wetu mahakamani. Lakini leo asubuhi tukawa tumepewa taarifa kutoka kwenye idara ya polisi, maafisa wa jeshi la polisi kutoka ofisi ya mkuu wa upelelezi wa mkoa kwamba tutafute wadhamini, tuwajulishe ndugu wa wateja wetu ili walete wadhamini. Ni dhahiri kwamba kosa la uhaini halipo tena na wamedhaminiwa wakituhumiwa na kosa la uchochezi. Kwa hiyo na masharti yaliyokuwa yametolewa ni kwamba kila mtuhumiwa awe na wadhamini wawili, na hao wadhamini wao wanatoka kwenye kata ambayo katika kata ambazo kila mtuhumiwa anatoka, wadhamini wawili wawili, lakini wawe na mali isiyohamishika inayokadiriwa kuwa na thamani ya si chini ya milioni 10, lakini pia vitambulisho vya NIDA vya taifa au NIDA au barua za au vitambulisho vya mpiga kura pamoja na barua za utambulisho kutoka kwenye ofisi ya serikali ya mtaa ambayo ni afisa mtendaji. Na masharti mengine yaliyojitokeza.
Kwa shtaka walilotushtaki nalo, lengo lao kubwa ni kutuua. Kwa hiyo walitaka tunyongwe, maana ndio adhabu ya shtaka hilo. Kwa hiyo tunaamini Mungu amewatumia nyinyi kupaza sauti, na tunawashukuru sana kila mmoja kwa jina lake na kwa nafasi yake, na tuwahakikishie tu tutatoa maelezo yetu na mwelekeo wetu, ila watambue kwamba hatujayumbishwa, hatujatetereshwa wala hatujababaishwa katika kutimiza wajibu wetu kama Watanzania. Naamini ndege huwa ikipaa haina reverse. Kwa hiyo msimamo uko pale pale kama tulivyomaliza hatua yetu ya mwisho, lakini tutakuja kuzungumza Vizuri na niwaeleze, kwa sababu hata ninaachiwa leo bado nilikuwa nimekamatwa kinyume cha sheria, nilikuwa ni kizuizini kinyume cha sheria, kinyume cha katiba. Na niwashukuru kipekee mawakili wangu vile vile kwa kazi kubwa walioifanya muda mrefu ya kujaribu kushughulika na jambo hili.
Mwabukusi alikuwa anazungumza pale kwa maana ya kwamba ndege haina reverse, na wakili wake ndio kuzungumza. Baada ya wakili wake kuzungumza, akazungumza Mwabukusi akaelezea kabisa kwamba namna gani ndege ikienda ikigeuka Goma huwa linaga reverse. Nitakuwa na maswali baadaye, ngoja huyu mwingine naye aongee, alafu nitakwambia maswali yangu yako wapi. Twende kazi. Mdu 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 mdu.
Stukia mlango unagongwa kwa nguvu sana. Wanaogonga wakawa hawana uvumilivu, wakataka hata kubomoa geti. Sasa walipofunguliwa mlango wakaja, na mimi sikuwa na haraka, kwa sababu mtu ukimkuta nyumbani kwake iwajulisha kwamba wamekuja kunikamata. Ndio ulimwengu wa leo. Kwa mtu asijidanganye kwamba ulimwengu wa leo ni kama zamani, utafanya jambo lisijulikane na dunia nzima. Hilo nilitaka liwe wazi na wote walifahamu. Lakini la pili, nilitaka pia niwajulishe wale wasiojua au wasiotaka kujua kwamba kupeana taarifa, kupashana habari kwa njia za amani ni haki ya kila Mtanzania kwa mujibu wa katiba yetu. Kama viongozi wangu wanajua kusoma, si lazima wawe wanasheria, naomba wachukue tu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni haki ya kikatiba kwa Watanzania kupeana taarifa juu ya mambo yanayohusu taifa lao popote pale walipo, na ndicho nilichokuwa nafanya. Na wala wasifikirie hata siku moja kwamba kitendo cha kunichukua siku hiyo kwa sura iliyotaka kuonyesha nguvu kwamba kitanirudisha nyuma, sitashiriki na Watanzania katika kupeana taarifa, katika kushirikiana kujadili mustakabali wa taifa letu, na hasa katika kujadili mambo yanayohusu rasilimali za taifa letu. Hili ni jukumu la kila mmoja wetu. Lakini zaidi ya hilo, nataka niwakumbushe tena viongozi, kuanzia kwa rais mpaka wa chini. Na nasema hivyo kwa sababu simdharau rais, lakini natambua ibara ya 8 ya katiba inayotamka wazi kabisa kwamba serikali inapata mamlaka na madaraka yake kutoka kwa wananchi. Rais hayuko exempted. Rais yuko ndani, anapata mamlaka na madaraka yake kutoka kwa wananchi. Wananchi wanapojadili mustakabali wa nchi yao, wana haki ya kusikilizwa, kwa sababu bila kuwasikiliza madaraka ya serikali hayapo. Lakini linalofungamana na hilo, katika mjadala ambao unaendelea sasa kwa zaidi ya miezi miwili, nadhani unaenda miezi mitatu sasa, mjadala unaohusiana na rasilimali bandari, na sio bandari tu, kwa sababu IGA, ule mkataba ulioridhiwa na bunge, unataja mambo mengi sana: bandari za nchi kavu, bandari za baharini, bahari kuu, bandari za maziwa makuu, bandari za nchi kavu, parking zone zote, parking area zote, hata ile eneo la pale Ubungo ambalo limejengwa kwa fedha za Watanzania. Ukizungumza belts, yaani zile gati, bandari yetu ina gati 1 mpaka 12 kwa wale wasiojua.
Bwana, hatukuwepo na tukasema haiwezekani tukirudi hapa ikatupita tu shwa kama mwendo kasi. Tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tiba inapatikana na presha isipande.
Na kupima, tunakwenda sawa kwa habari asubuhi ya leo. Nilichokuwa najiuliza swali hapa, Mdude alipokuwa mara ya kwanza kabisa kipindi kile amewekwa ndani, alipotoka saizi ameingia tena, yani Mdude ndani pashakuwa fresh tu, yani pale home kule home nini na nini na nini. Mwabukusi pengine inawezekana kabla ya kuingia ndani alikuwa pengine hajawahi kuexperience ndani kulivyo, lakini ametoka anakwambia hatetereki, amezidi kuimarika na ndege haina reverse. Labda itafutwe approach nyingine. Mimi kama sasa nasema, kama daktari hapa nasema, yani itafutwe approach nyingine, namna ya kudili na mambo, si tu haya hapa, yani namna ya kudili na mambo. Miaka tunakwenda nayo hii inaonekana tena ndani, yani ndani sio tishio tena, yani ndani sio tishio, kwa sababu hata tumezungumza kwenye 360 iliyopita, msimu uliopita, tulikuwa tunasema watu wengi wanaofungwa wakirudi huku mtaani wanaona ndani kwao ndo salama kuliko kukaa nje, na ndio maana huwa wanatend kufanya matukio ili warudi tena ndani, kwa sababu kule ndani kuna washikaji zao, kuna marafiki, kuna namna gani. Unapokuwa na jamii kubwa, inapokuwa na jamii kubwa ambayo kwanza inakuwa haiogopi vitisho, mbili, wanapokuwa hawaogopi level ya kukaa labda jela, watagraduate wanaingia kwenye level ya tatu inaitwa fearless, yani hawana tena uoga wa mauti, hawaogopi tena kufa. Nitanukuu andiko moja kwenye Biblia, mtu mmoja anaitwa Paulo anasema kuishi ni faida, kufa ni Kristo. Yaani mtu anasema hata akifa anakufa katika Kristo. Kuna watu wanafika kwenye level wanaamini hata wakifa katika kile wanachokiamini wao kwao ni thawabu. Ukitengeneza watu wa namna hii wengi sana, yani unatengeneza tatizo kubwa sana la kitaifa. Ndio maana nasema naamini kuna njia nyingine ya kudili na mambo yetu. Hatukuwepo hewani. Kwa hiyo tumerudi leo. Tunapima afya kama kawaida. Mama yangu kabisa, huyu ni mama yangu kabisa, sio mama mzazi lakini yani kiumri huyu ni mama yangu. Mama Tatu Kileta Gomba anasema kiukweli sikujisikia vizuri kwa namna nilishazoea, kila nikiamka nafuatilia kipindi chenu kwa sababu mnafafanua mambo vizuri, mtu anaelewa yanayoendelea. Najisikia vibaya sana, nilijisikia vibaya sana nilipokosa hewani. Hivyo nawaomba muwe mnatupatia taarifa pindi mnapoona hampatikani hewani, ili msitukoseshe burudani. Mama, tiba imepatikana. Tiba imepatikana. Niko hapa kidaktari kabisa kukuonyesha kwamba tiba imepatikana. Tumefurahi sana kuona Dr. Sam Sasali ukirejea, tulikungojea sana na kununa. Familia ya Profesa Rubaratuka Nyegera, sasa tumefurahi Nyegera mno Dr. Sam. Sasa hapa Nyegera Dr. Profesa manake nini hapa? Nyegera au ndo ongera sana? Maana nimeona Nyegera fanya ile Nyegezi. Tumefurahi sana kuona Dr. Sam hapa ameandika Kilugha hapa. Tuliorojeka sana na kununa. Familia ya Profesa Rubaratuka Nyegera. No, Prof, hebu nifafanulie hapa. Umeandika mcharazo wa Kilugha kabisa. Alafu Nyegera mno Dr. Sam. Asante sana Profesa. Salamu zimefika. Dr. Sam, tunashukuru kwa kukubali mawazo yetu. Hii inasadifu maana ya kuwa Dr. karibu Mererani. Huyu ni Seti Moreli. Seti Moreli kutoka Mererani, naye alikuwa anateseka, tiba imepatikana. Mtu anayepuuzia mambo ya mango, Bilishanga Sebastian ameniandikia hapa. Mtu anayepuuzia mambo anaitwa mpuuzi. Bilishanga Sebastian, ndugu yangu, niliuliza pale swali, tulipewa mwito wa kuwapuuzia watu wanaoongea taarifa za kuhusu mambo ya uhaini, na mimi nikawauliza ndugu zangu, mimi nikikwambia jambo mpuuzie Paul James. Yule mtu anayefanya tendo la kumpuuzia Paul James, Kiswahili fasaha huwa anaitwaje? Sebastian eti ananiambia yule mtu anaitwa Bilishanga Sebastian anambia huyo mtu anaitwa mpuuzi. Naendelea kupokea message kujua kwamba mtu anayepuuzia mambo ni kweli anaitwa mpuuzi. Nyegera mno ni karibu sana. Asante sana profesa, uko vizuri, uko on time, unatuma message on time, tunawasiliana namna hii, mambo yanakuwa yanaenda burudani kabisa. Huyu anasema tumepona. Dr. Samson sasa kurudi hewani. Baadaye natangaza kikosi changu kutoka nje ya uwanja wakiwa wanaendelea na mambo yao kujipanga panga, wanapasha nani yupo nani hayupo, nitakutajia na wako wapi. Tuko hapa asubuhi ya leo kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa yanakwenda sawa. Baada ya kuangalia habari za kitaifa, tuliangalia pale tangazo alikuwa amelitoa IGP kuhusiana na uhaini, tukaona Dr. Wilbrod Slaa, Mdude pamoja na wakili wakiwa wameachiliwa baada ya kubadilishwa mashtaka kutoka uhaini. Maana uhaini maana yake wanaotakiwa kufa, yani maana yake wanaotakiwa kunyongwa. Na baada ya hapo sasa tunaelekea kwenye mambo mengine ambayo pia hatukuwepo wakati yanatokea. Na hapa nataka niongelee ngao ya hisani. Wakakandwa kwa mara nyingine tena. Ilichotokea, boli likawekwa kati, ngao ya hisani ikiwa imekutanisha Simba na Yanga. Baada ya Yanga kumtandika zake Azam, Simba kumtandika zake Singida, wakakutana watani wa jadi, boli likatembea. Dakika 90 zikatokea. Mambo yalikuwa ni mengi. Kuna ngoma moja ilitokea pa Mzize akaweka sawa kitu, wakaweka kati offside. Wanasema offside pale iko wapi? Refa ndo mwamuzi. Ikatokea upande wa pili mwanangu, Kibu Dennis, Kibu D akawekwa na ndani ya penalty box. Refa akasema amsha amsha amsha, twende. Gomba likaisha, dakika 90 zikamalizika. Baada ya dakika 90 kumalizika, ikawekwa mpira wa matuta. Sijui kilichokuwa kimetokea, lakini kabla penalti hazijaanza, Mkude akawakusanya wale wenzake, wakawa wanapiga story. Sijui alichokuwa anawaambia pale, lakini katika penalti zilizopigwa, penalti zilizoelekea upande wa kulia zote kipa alizicheza, na hata kama ilipita, lakini pia aliiona ule upande. Penalti ambayo kipa wala hakuhangaika fio ni Aziz Ki iliyopita kushoto. Swala kujiza, hivi Yanga na akili zao wachezaji wale, kwa nini wote walipiga upande wa kulia wa golikipa? Hilo ndio swala ambalo najiuliza. Simba alikuwa akikaa pale, mwanangu, fya goma moja mwanangu ikafutwa. Simba ikaweka matumaini kwa jenerali aliyeingia maalum kwa ajili ya penati, mwali aliyesubiriwa kwa ajili ya kuja kunema kateguka kiuno. Watu waliosubiria pale jenerali akipiga penati mambo yamekaa vizuri. Jenerali nje. Jenerali akaumwa siku kama mbili hivi, alafu akaja akaposti kwenye Instagram eti nimerudi kutafuta ule mpira uliokuwa umepaa, ndo nimerudi. Tunashukuru. Unashukuru ni jenerali? Hichi ndio kilichokuwa imetokea siku ya Simba na Yanga, dakika 90 pale mwanangu, boli likatembea ndani ya dakika 90. Baada ya dakika 90 matuta yakawekwa mkojo wa penati. Mwanangu jikumbushe kidogo, angalia angalia kidogo ilikuwaje kwaje. Bwana Ezra wawekee boli linatembea kwanza ndani ya dakika 90. Hapo vuta nikuvute mwanangu hapo. Ukiangalia pale ilikuwa ni kashikashi ndani ya dakika 90, huku anakwenda huku anakwenda. Faulo hapo nini? Twende kazi. Dogo dogo sio ilikuwa nyota ya mchezo. Golikipa wa Simba asingefuta ile mikojo ya penalti, maana penalti ilipofika Rose ilikuwa juu. Jambo hili linakuwa namna gani vipi? Lakini mwanangu ndio hivyo bwana. Afu bado kidogo, yani bado kidogo. Yaani bado kidogo. Sema ndio hivyo bwana mpira bwana. Afu Chama sijui naye ilikuwaje Chama. Ile nilikuwa nakwambia ya Ucho ile. Hii hapo. Weka.
Nyanyuka tena, weka paucho ndani ya 18 ile pale. Refa sasa twende wewe unaongea nini? Pale hii hapa Selemba huyo hapa kamweka mtu amesubutu. Maisha goma ile hapa mwanangu. Hii hapa. Twende. Aziz Ki weka. Kacheza screen protector. Saido Ntibazonkiza wapi bwana? Kipa kaficha. Hapa bwana. Wa ule. Kacheza. Weka. Hatari sana. Onana, Onana. Kacheza. Bareke. Bwana mwanangu, Simba kwa mara nyingine akamkanda Yanga. Na hii pia hatukuwepo. Kwa hiyo nilikuwa nina hamu sana siku nikiamka asubuhi nikija hapa nikutane na wana Yanga wenzangu ambao ningewaambia jamani, kwa mara nyingine tena tena. Mara ya mwisho kwenye ligi Yanga alikandwa. Ngao ya hisani tena Yanga alikandwa. Novemba mechi nyingine tena Simba na Yanga na yenyewe inasubiriwa. Jana Yanga imeshinda. Hongereni sana Yanga jana, na yenyewe amemkanda mtu. Simba na yenyewe kwenye ligi jana Dodoma wamekanda mtu. Kwa hiyo Yanga baada ya kumaliza mechi zake za kimataifa anarejea kwenye game zake za ligi sasa ili mambo yaweze kwenda sawa. Simba anasubiria washindi wa game iliyoanza ndio mshindi atakuja kucheza na Simba kwenye kombe la klabu bingwa Afrika. Baada ya mambo hayo bwana, mambo yakaenda yakaenda yakaenda, na waraka wa teki huu hapa. Ukatoka na wenyewe wanangu. Huu hapa. Hatukuwepo. Ndio kwanza tumerudi. Tungekuwepo tungeucheza kipindi kile wakati tupo, lakini hatukuwepo. Waraka wa teki bwana Ezra Kaya.
Swissport au nimesema NMB au bandarini kulikuwa na TICS, hiyo haikupingwa, lakini mkataba huu unaweka sheria ya kuibana, inagawa. Kama msikia mtu anaitwa Profesa Shivji, wameweka sheria ya kuibana Tanzania kama nchi juu ya bandari zote za baharini na bandari za wapi? Za maziwani. Unaona eh? Kwa hiyo kuna katika huu mkataba mama huu ni mkataba, ni sheria, na bunge likishapitisha ile karidhia inaitwa ratification katika sheria za kimataifa. Ina maana kwamba hii ni sheria inayoibana nchi ya Tanzania juu ya hiyo mikataba, hayo mashirikiano unayosema hayo yatakuja makampuni mbalimbali yataenda kusajiliwa BRELA, watafanya biashara hii, watafanya biashara hii, lakini hizo biashara zitafanywa chini ya mkataba huu au chini ya huu mkataba uliowekeanwa kati ya serikali ya Tanzania na serikali hiyo ya Dubai. Kwa hivi huu mkataba unaifunga Tanzania kutokuwa na uwezo wa kutawala zile biashara ndogo ndogo, kwa sababu hapa imeelezwa bayana watafanya nini na wanaeleza. Kwa mfano wanasema katika kile ile hatua mikataba midogo midogo itakayoanza, wanasema kuanzia lango namba fulani mpaka namba fulani, Na humo humo ndio tumeona Watanzania juzi tulikopa mahela kwenye World Bank tukawekeza. Kwa hivi sisi kama mimi nawatetea maaskofu wangu, na kwa hapa wako sahihi. Huu mkataba ni kati ya mikataba mibovu mikubwa mibovu iliyowahi kufanywa na nchi ya Tanzania, na hakuna mtu mwenye uchungu na mali ya nchi ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo anaweza kaingia mkataba kama huu. Tumeweza kufanya makosa hayo labda kwa mgodi fulani wa madini, unayachimba yanaisha, sawa eh? Lakini bahari hii haishi, umejifunga Alafu hakuna hata vigezo vya upimaji vya utendaji. Huu mkataba ni mbovu, ni wahovyo kweli kweli, haijawahi kutokea. Hauna hata upimaji. Wala watu wengine huwa wanasema hebu tupime baada ya miaka 5, miaka 10, tuone, tubadili, tujadiliane upya. Ungeweza kufanya namna hiyo. Haipo hiyo fursa kwenye mkataba. Haupo, haijajadiliwa. Hakuna ile tunaita performance indicators, hazipo. Sasa utawekaje mkataba kama huu? Biashara tunaenda kwa vigezo vya utendaji. Mpaka sasa tumeweza wenyewe kuzalisha hizo wanazotuambia trilioni 7. Na sisi ni nchi inayoendelea. Na sisi tunarizika. Kama italeta matokeo chanya lakini tuko utumwani, afadhali tupate matokeo hasi lakini tuko huru, ni ya kwetu. Na mpaka sasa bandari haijawahi kuleta matokeo hasi. Imekuwa ikikua. Imekuwa ikikua. Ni wazi huwezi kufikia labda wao wenyewe wanavyofanya kule kwao Dubai, lakini sisi tunaridhika. Vijana nyinyi ni hivi sasa hivi jeshi letu si linaongoza nchi yetu. Tumewahi kwenda kusema jamani tukazime jeshi fulani ili tulindie nchi. Si tunalinda wenyewe. Tujenge uwezo. Kama tunaweza tukajilinda wenyewe, tunaweza pia kuzalisha mali kwa ajili yetu wenyewe. Lakini maaskofu wetu hawajakataa uwekezaji, hawajakataa ubia, lakini wanakataa masharti mabovu yaliyoko kwenye mkataba huu ambao watu wote wameyaona. Na mimi binafsi kama mtendaji wao, katibu wao, nakubaliana kabisa na maaskofu na wako sahihi, na niko tayari kuwatetea kwa gharama yoyote ile, kwa sababu maaskofu wanachotaka ni kuokoa vizazi vya sasa na vijavyo, sio sisi tule tu wengine wache. Alafu vitu vinafanyika kwa siri siri. Kwa nini kama kitu ni kizuri ambacho kina matunda makubwa, kwa nini hakikutangazwa mwanzoni vizuri? Mbona mambo mazuri wanatangaza waziwazi? Vyama sasa hivi wanatutangazia mailani yao, si vitu vizuri? Nataka tujue ilani ya huyu, ilani ya huyu. Kwa nini hii haikutangazwa waziwazi kama mambo ni mazuri?
Sasa huu ni waraka wa Kanisa Katoliki, Baraza la Maaskofu Kanisa Katoliki walikuja na waraka wa kanisa ambao ni msimamo wa Kanisa Katoliki juu ya jambo hilo, na maaskofu wamekubaliana. Maaskofu pale chini akasaini, katibu mkuu akaja kuwasilisha, nikasoma namna hiyo hapo kwenye magrupu. Sasa huku kwetu mwanangu, huku ndo mbinde mitama, purukushani nyingi zikaanza katika magrupu niliyopo, magrupu 206 niliyopo, nimebaini vitu vikubwa vitatu. Jambo lolote linalohusiana na dini, jambo lolote linalohusiana na dini ni katu huwa linatulia, yani huwa halijawahi kuisha, huwa linatulia. Kwa sababu likitokea tu jambo, naona watu wanavyokumbushana mwembe chai, wanakumbushana sijui wapi, wanakumbushana mashehe, wanakumbushana kanisa lililochomwa Mwanza, wanakumbushana, yani kuna vitu vingi sana watu wanakumbushana kumbushana, inamaanisha kuna majeraha hayajatibika. Kwa hiyo likiibuka jambo moja, kuna mambo mengi kwenye magrupu huku huwa yanaibuka. Mambo yanaweza kutugawa Tanzania. Moja ni dini, mbili ni siasa, tatu ni mfumo wa vyama, nani, mpira. Yaani mtu kwenye mpira anamweka mpaka bondi mke wake, yaani nikifungwa chukua mke wangu. Sasa ukiangalia mke wa mtu alivyokuwa vile mzuri, unaombea timu yake, na mume pengine anatamani timu yake pia ishinde, ghafla imefungwa, mke akaweka bondi. Sasa katika kuangalia mambo yake katika muktadha ulivyo, Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete akazungumza na mwenyewe kutuasa Watanzania katika jambo hili tunaliwekaje na tunaendaje nalo katika mtazamo wa kwake. Sio akiwa anajibu hili hapa, ila alikuwa amezungumza katika muktadha wa uelewa kwa Watanzania. Huyo.
Na ndio kilichotujenga mpaka leo tulivyo. Napenda kutumia nafasi hii kukumbushana kuhusu tunu nyingine muhimu, nayo ni kutokuchanganya dini na siasa. Tukiivunja tunu hii, gharama yake tutaiona. Na kama kuna viongozi wa dini wanaotaka kutuelekeza kuitumia dini kwa manufaa ya kisiasa, na kama kuna viongozi wa siasa wanataka kuitumia dini kwa manufaa yao ya kisiasa, na waombeni ndugu zangu, tuwanyanyapae. Siku ikifika ambapo uwanachama wa chama cha siasa au uumini thabiti wa dini ukawianishwa na chama cha siasa anachokifuata, ndio mwisho wa nchi yetu. Mtakuwa na vyama vya siasa vya Wakristo, na vyama vya siasa vya Waislamu, na vyama vya siasa vya walokole, mna vyama vya siasa vya watu gani? Kuwafanya Watanzania kuyatazama masuala ya kisiasa, masuala ya kiserikali, masuala ya utawala kwa mtazamo wa dini zetu ni jambo hatari. Halikadhalika, watu kuyatazama masuala ya dini kwa mtazamo wa siasa za vyama vyao si jambo lenye afya kwa taifa letu. Yote mawili yataathiri umoja na kutishia amani, usalama na utulivu tunao ufaidi hivi sasa. Zanzibar kule, nawapeni mfano hai. Wakati mwingine naelezea kwa nini baadhi ya mambo tunayashughulikia. Walifika mahali sio dini tofauti, Waislamu wanamuona shehe ambaye ni mfuasi wa chama ambacho sio chake, sio shehe sawa sawa. Kwa hiyo wakienda kusali, kama shehe ni mfuasi wa kafu, wanangoja amalize kusalisha, halafu anaingia shehe wa Waislamu, shehe sasa wa CCM na Waislamu wake. Nawaambieni vitu halisi, na ndio maana nilipokuwa rais nimeshughulika sana pale na kupata ule mwafaka. Niliahidi nilipokuwa ile hotuba yangu ya kwanza ya bunge 2005 Disemba 30 kwamba nitafanya kila ninaloweza tujenge mwafaka Zanzibar. Haukuwa rahisi. Mkutano ule wa mwafaka tuliufanyia Butiama hapo NEC. Ilikuwa moja ikao kigumu kweli kweli. Lakini nikasema pamoja na ugumu wote lazima hapa tuvuke. Tukafika mahali nilipona mambo yamekuwa makali, nilichojifunza duniani, maana unajua kutembea unajifunza mengi. Nikasema twendeni kwanza tukale. Tuka break, tukaenda kula. Tulipokwenda kula sasa pale ndio tunaweka mikakati ya namna gani tutalimaliza hili jambo. Tukajipanga, nani ataanza kuzungumza, nani atafuatia. Baada ya pale wote tu CCM CCM CCM. Tukakubaliana kwamba tutakwenda Zanzibar kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa.
Na ndio imetusaidia Zanzibar, tuna mazingira ya utulivu mpaka sasa. Tungekwenda kwa utaratibu ule ule wa zamani tusingefika.
Hebu Ezra niwekee kidogo pale mwanzoni, alafu nitakwambia simamisha hapo. Anza clip mwanzoni tu pale. Kuna maneno fulani nayataka pale, alafu nitakwambia hapo hapo.
Na ndio kilichotujenga mpaka leo tulivyo. Napenda kutumia nafasi hii kukumbushana kuhusu tunu nyingine muhimu, nayo ni kutokuchanganya dini na siasa. Tukiivunja tunu hii, gharama yake tutaiona. Na kama kuna viongozi wa dini wanaotaka kutuelekeza kuitumia dini kwa manufaa ya kisiasa, na kama kuna viongozi wa siasa wanataka kuitumia dini kwa manufaa yao ya kisiasa, na waombeni ndugu zangu, tuwanyanyapae.
Kama wapo viongozi wa dini wanataka kutumia siasa kwa manufaa yao, na kama wapo wanasiasa wanataka kutumia dini kwa manufaa yao, Rais mstaafu anatoa wito wa Watanzania kuwanyanyapaa watu wa namna hii. Kiongozi yoyote wa dini anatumia mamlaka yake ya kidini kwa ajili ya manufaa ya kisiasa, political gain, na wanasiasa wanataka kutumia dini kwa manufaa yao ya kisiasa, basi tutumie muda huu kuwanyanyapaa, na tuwanyanyapae kwa vitendo. Narudia hii sentence. Wito umetolewa na rais mstaafu. Viongozi wa dini mwanyanyapae viongozi wa kisiasa kwa vitendo, na viongozi wa kisiasa mwanyanyapae viongozi wa dini wanakutumia mambo hayo kwa vitendo. Msipofanya tu vitendo, ni yale yale, yani ni yale yale yatatokea. Vitendo vitaashiria mambo yetu kwamba tunawanyanyapaa. Lakini mkianza kupiga hesabu za 2025, mkaangalia kwenye madrafti, mkaangalia, mimi nawaambia tunarudi pale pale, ngoma bado mbichi, kwa sababu watu wa Tanzania wanaangalia, wanaona. Ndugu yangu kanitumia message mwingine hapa, ananikumbusha kuhusiana na mtu ambaye anapuuzia mambo. Siombi muwe hivi, ila twendeni vizuri. Amesema hapa, mtu anayepuuzia mambo anaitwa mpuuzi. Mpuuzi anaweza kupuuzia mambo ya msingi na yasiyo ya msingi. Wewe pale nyumbani haujaambiwa upuuzie hii kauli, umeambiwa uwanyanyapae. Mpuuzi, kwa nini ni mpuuzi? Usiwe mpuuzi. Mpuuzi anaweza kapuuzia mambo ya maana au yasiyo ya msingi, ya maana au yasiyo ya maana. Haya, hatukuwepo, lakini tiba ninayo hapa. Hapa na hapa, hapa na hapa, hapa na hapa, hapa na hapa. Kilichotangulia kwanza, ilitangulia barua. Ha? Barua ikatoka. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametengua uteuzi wa Katibu Mkuu Wizara ya Maji. Nukta. Watu kajiuliza, jamani, mbona PDF la mtu mmoja tu? PDF halina hata sabu. PDF halina hata majina mengine kwamba na wakati huo huo Rais wa Jamhuri ya Muungano amemteua. Yani huyu amekosa nini? Kulikoni? Hii hapa Katibu Mkuu.
Sasa ananipa mpaka namba za huyo mtu ambaye amemkatalia ku Mwenyewe. Mheshimiwa Waziri, mimi sijaipenda hii. Mimi wala tatizo sijaumbwa kuvumilia, ndio tatizo langu. That's my weakness. Mimi sipendi insubordination. Sipendi insubordination. Kwa sababu mimi natoa maagizo ya serikali. Mheshimiwa Waziri, nakuheshimu wewe, amheshimu mwenyekiti wa bodi. Otherwise niondoke. Mimi niko hivyo, siwezi.
Ngoja nimpime mama Kemikamba kidogo kidogo hapo. Sasa there is no way. Way ipo out, si unaona tena imeenda. Way ipo. Yaani ukisema there is no way, there is a way always. Yaani ungestahimili dakika 5 kile kimemo, unge control emotions ndani ya dakika 5, leo mama bado ungekuwa unaendesha ndinga. Yaani kuna dakika, yaani unajua shetani bwana, shetani wachezi mbali. Yaani siku yako ikifika, na yule mtu kwa nini apeleke kimemo? Yaani kwa nini ampelekee kimemo? Ana ndio swala msingi lilipo. Kwa nini umpelekee kimemo? Alafu kile kimemo kimefika pale, kwa nini mama ulishindwa angalau dakika chache? Yaani zile dakika pale ukasema, oh, asante kwa kimemo, basi acha niharakishe kidogo. Kwa sababu kimemo wewe mama sio wa kwanza ukipata. Kakipata kile kimemo pale. Angesema, asante kwa kimemo, afu unanyosha dakika zako vile vile, wanaita kimemo cha pili. Unasema tu kwa kumalizia. Yaani ngoja niwape mbinu viongozi. Ukiletewa kimemo cha aidha kumaliza, sio insubordination, yani ile sio insubordination. Kinachotokea pale, unachukua kile kimemo unaambia asante, wacha nipambane. Unatiririka, wanakuletea kimemo cha pili. Unaambia kwa kumalizia, unatiririka, unasema mwisho kabisa kabisa. Unaenda sasa mwisho. Umeongea mambo yako vizuri, ukitoka pale ndinga linakusubiria kama maisha kama kawaida. Ilipotokea vile, kuna mwanamuziki katika wanamuziki wengi duniani, mwanamuziki ninayempenda anaitwa Koffi Chazo Olomide. Yeye anakuja anapiga ile doze doze chacho. Juma Aweso akafanya kama vile Koffi Olomide akapiga doze doze. Huyo hapa.
Tuwapigie makofi mengi sana management yetu wa DAWASA. Tuwapigie makofi mengi sana. Tumpigie makofi mengi sana katibu mkuu wetu wa Wizara ya Maji. Mama yangu, Mama Nadhifa Kemikimba. Uongozi ni jalala. Wakati mwingine vijana wetu wanapatia, kuna maeneo wanakosea. Kwa niaba yao ni kuombe radhi sana kwa hiki kilichotokea mamangu. Vijana hawa hawana katibu mkuu mwingine. Katibu mkuu ni wewe. Hawana katibu mkuu mwingine, katibu mkuu ni wewe. Ndio maana nikasema sisi kama viongozi ni kuendelea kujipa uvumilivu. Wakati mwingine kuna mtu naona huyu amekosea, unaweza utawamaliza watu. Na ndio hayo mambo ya uongozi, nasema tuwe na stahimilivu na subra ya kuendelea kuwasaidia wengine. Kwa mfano leo Engineer Cyprian Luhemeja amekuwa naibu katibu mkuu, huku chini wakati mwingine amekutana na changamoto nyingi. Sasa ina maana kuja kwako naibu katibu mkuu useme sasa utankoma? Hatuendi hivyo. Kwa hiyo mi kwa kweli nafarijika. Kuna mengine yanaweza kitokea kibinadamu, nashindwa kujizuia, lakini naendelea kukuomba radhi mamangu, katibu mkuu wangu, hawa ni vijana wetu.
Yaani unajua bwana, Aweso anakula pointi 3 hivi hivi. Yaani anaonekana amejaa busara, sio maana busara, ila ni katika ile situation ile pale, makofi, nderemo na vigelegele vinamwendea Aweso sababu anaonekana ameshiba uongozi, anaelewa game nini na nini na nini na nini. Yaani kuna mambo mengi sana, sio uchawi. Yaani ni kuelewa tu ngoma hapa inatakiwa, hapa inatakiwa uende ucontrol, unakwenda afu unakwenda unapita mule mule.
Sasa hizi ni hesabu za kwangu, naomba tuelewane. Hizi hesabu nataka kuzipiga hapa mimi ni za kwangu. Narudia mara tatu. Hesabu ninazotaka kuzipiga mimi hapa ni za kwangu. Kuna hesabu form 4 zinaita sequence and series. Sequence and series. Kwa sisi madaktari wa habari tunajua. Sirudi nyuma sana, rudi tu hatua chache kidogo. Bwana Anthony Sanga alikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maji. Alikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maji. Baadaye Bwana Anthony akapanda kuwa katibu mkuu Wizara ya Maji. Mama yetu ambaye alitoka alikuwa ni naibu katibu mkuu Wizara ya Maji. Alikuwa ni naibu katibu mkuu Wizara ya Maji. Bwana Anthony Sanga akatoka, akatolewa Wizara ya Maji akapelekwa Wizara ya Ardhi. Aliyekuwa katibu mkuu akapanda kuwa katibu mkuu. Hesabu zangu zilianzia kwa Bwana Anthony Sanga. Alikuwa naibu katibu mkuu katika wizara hiyo, akapanda kuwa katibu mkuu. Alipopanda, aliyekuwa naibu katibu mkuu wa kwake akapanda kuwa katibu mkuu. Kwa sasa katibu mkuu ameondoka. Je, Bwana Luhemeja atapanda? Hii ndio hesabu ambayo ulikuwa unaipiga. Yaani tulianzia kwa Bwana Anthony Sanga, tukaja kwa Mama Kemikamba hapo akapanda, afu baada ya kutoka kwake Bwana Luhemeja alikuwa naibu katibu mkuu. Bwana Luhemeja kwa kuwa naye ni injinia wa mambo haya atapanda. Hii ni sequence and series kuelekea hapo. Tule break kidogo, wagonjwa wanahitaji kukutana na daktari, chumba cha pili cha upasuaji. Naenda kupasua wagonjwa wachache, afu nikirejea hapa nakuja kuambia nini kilichokuwa kinaendelea na kukumbusha. Simba ilitangaza kikosi chake kipya katika uwanja wa Taifa siku ya Simba Day. Yanga walitangaza kikosi chake siku ya wananchi pale uwanja wa Taifa. Vivyo hivyo 360 mkataba wa kwanza leo kwenye TV uko kwa mimi Daktari Sam Sasali. Je, kikosi tutakitangazia kutokea wapi? Cha 360 mpya au ile ile? Usipuuzie mambo kwa sababu utakuwa na lile jina. Tunakula break, naingia chumba cha upasuaji, nikirudi hapa kama kawa kama dawa asubuhi ya leo. Endelea kufurahia Clouds 360 asubuhi ya leo.